Okay. Nchi za Ulaya ikitokea zinasitisha misaada ya kiafya Afrika, unadhani Tanzania, amini Afrika itakuwa affected kwa kiasi gani?
Inategemea, lakini sio direct, lakini mawazo zinabadilisha. Kwa mfano, hata Ulaya tulipata pesa kutoka Wamarekani. Yeah, tuna pesa lakini wali kuja na pesa tofauti. So tulipata pesa kutoka Marekani, so sisi tuliweka pesa Afrika kwa mfano. Lakini sasa Wamarekani wanaacha, so watu wanasema na sasa tunahitaji pesa kwa Afrika, tunahitaji pesa kwa watu hapa. So wanapunguza this appetite kusupport nchi tofauti. So what is Trump doing? Ni shida kwa maisha mzima.
African culture and European culture. And tamaduni ambayo nataka tuizungumzie. Tanzania tuna utamaduni wetu. Sana sana Afrika tuzungumzie. Afrika tuna tamaduni zetu ya kwamba mtu akifariki huwa tunaenda kushiriki mazishi.
Yeah.
Inawezekana hata tukasitisha kabisa mambo yetu na tukaenda kuhudhuria mazishi ya mtu fulani. Vipi kwa Ulaya? Hii ipoje?
Unajua Ulaya tumebadilisha sana katika miaka 100 zamani. Utamaduni ni hapa Afrika, utamaduni ni familia na community yako. Yeah? Una familia kubwa sana, yeah? Ni watu 100, 200. So wana sheria zao, si ndio?
Yeah.
Kama familia, kila familia, kila kabila tofauti utamaduni. Kwenye Ulaya tulikataa ile utamaduni ya familia. Tunasema familia ni mama, baba, watoto na wazazi tu. Okay, so kwa mfano una watoto wawili, wazazi wawili na bibi baba mara mbili, so ni watu nane bas ni familia yako. So hii ni close family. Baadaye tunasema zaidi ni kama marafiki au okay, ni my relative lakini far relative. So ikiwa ni shida, kwa mfano msiba, sio kitu kubwa anymore. Kwanza watu hawana muda kwenda kwa msiba, labda kwenye weekend, lakini kati ya wiki huwezi kuja kazini nasema okay, tuna msiba tunaenda makaburini, hawezekani. Ikiwa ni familia, close family inawezekana, lakini ikiwa ni okay, my far far cousin alifariki, wanasema okay, pole sana, unaweza waona kutana na familia, lakini katika weekendi kwa sababu tuna kazi kufanya.
Yeah. Rafiki.
This is the value is different. Hapa Tanzania ilikuwa shock for me. Tulikuwa na mkutano muhimu na walisema, oh, hatuwezi kuja kwa sababu tunaenda makaburini.
Tumefiwa.
I said, okay, nitasubiri saa 1. Walisema, ah, lakini tunaenda Moshi. I said, Moshi? Moshi ni wapi? I said, utarudi leo? Hapana, labda Ijumaa. I said, lakini tuna kazi kufanya. Mara nyingi kama sisi wazungu tunasafiri kutoka Ulaya kwa mikutano hapa. Una mkutano na mtu muhimu na anasema alienda kwa msiba, atarudi wiki ijayo. So ni shida.
Yeah.
Lakini sitaki kusema ni mbaya, lakini ni utamaduni tofauti.
Yeah.
Lakini hata hii ina lazima kupata some limits, kwa sababu otherwise the companies will never be profitable.
Okay. Na tamaduni gani sasa ambayo ina relate ya Afrika na Ulaya?
Kweli inategemea. Kweli inategemea. Kwa mfano mimi nina familia kubwa zaidi kuliko wazungu wengi. Tuna have these far cousins na tunakutana, tunazungumza. So kwa mimi naipenda sana. Lakini kwa Ulaya ni kama burudani. Lakini hapa ukiwa na familia kubwa ni gharama kubwa pia, si ndio? Na ninashangaa kwa sababu unajua watu hawana kazi, hawana pesa, na kila wiki wanapata message, nitumie 150,000 na hii, lakini what? Sikumbuki mimi ya mama yangu kwenda kwa pesa hati katika familia au marafiki. Unasema ukitaka pesa nenda benki.
Mimi sio hapa kwa pesa. Lakini wanasema, lakini benki siwezi kupata deni, hawapendi my status, my economic. Okay, benki haipendi status yako na mimi na ni zawadi, sio loan.
Yeah.
And that's another thing. Watu wengi wanakuja, "Can I borrow?" Yeah, inahitaji mkopo. Lakini mkopo hapa Afrika mara nyingi ni zawadi, si ndio? So ni kitu tofauti. Najua wazungu wengi wanasema, ile mtu alikuwa nzuri sana, lakini aliuliza kwa mkopo 100,000 miaka 10 zamani iliyopita na mpaka leo hajalipa. Nasema lakini hapa mkopo ni zawadi, hajui, haikumbuki hata. Anasema, lakini mimi nakumbuka na sitafanya biashara naye tena.
Kwa hiyo ina maana Ulaya watu huwa hawakopeshani sana pesa.
Sio familia. Okay, unaweza kwenda kwa mama yako, okay, nina shida, kaka yako, lakini kupiga simu ya cousin au mtu nyingine, ni shida, ni shida.
Jambo gani lilikushangaza sana ulipofika Tanzania?
Watu walichelewa sana.
Out of that.
Yeah, I was shocked that watu wanaogopa mvua, lakini hawaogopi gari.
Mvua.
Nikienda na gari Kariakoo kuna watu 1,000 na hawaangalii mimi, they don't care, they just keep walking. Lakini ikiwa ni mvua wanakimbia. Nasema, nani? Okay, mvua ni hatari, lakini gari sio hatari. Na ninashangaa kila siku nikienda na gari, how is it possible that dereva wanaenda opposite direction na wana push push, lakini huwezi kwenda mbele, hawawezi kwenda mbele na wanakasirika kwamba it's not moving. Siwezi kuamini, it's like total, total crazy thing and they don't understand it. So this is what is surprising me, kila siku nashangaa.
Na inakushangaza pia traffic jam?
Traffic jam ni poa ni kila mji, city Ulaya pia, lakini kuwa kwenye traffic jam, it doesn't mean you stop following rules. Una lazima kuwa patient, una lazima kusubiri kwa sababu the sheria ni kwa sababu itaendelea, ita move, and not that I go and block the other roads. So
Okay, tumezungumza vitu vingi sana.
ndio.
Sasa tuko tamati kabisa mwa kipindi chetu, na natamani pia uizungumzie experience yako ya Tanzania, lakini pia uzungumzie speaking about our president Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe unamzungumziaje Rais Samia?
Sikumkutana mimi moja kwa moja bado. Naamini siku moja nitamkutana kwa sababu yeah, nampenda sana kwa sisi wageni wazungu, since first day alikuwa president tulifuraha sana kwa sababu tuliona mtu ambaye anapenda wageni, kwa sababu kabla Mama Samia tuliogopa sana, kwa sababu kila siku nilisikia wageni sio muhimu, wazungu wanaweza kwenda nyumbani.
Utakutana naye.
So when she came tulianza kufuraha sana sana sana. So I'm wishing her all the best in her kazi.
Okay. Lakini umeshawahi kutembelea sehemu zetu za utalii Tanzania? Let's say Kilimanjaro, Zanzibar, yeah.
Mimi? Yeah, nilienda Arusha, nilienda Zanzibar.
Okay.
I watched Royal Tours. By the way, nilipenda sana.
Yeah, Royal Tour. Okay.
Naamini kwamba ni mradi nzuri sana. Watu wengi walisema, "Oh, ilikuwa gharama kubwa." No, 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 no. Ilikuwa gharama, okay, gharama ni gharama, lakini ilikuwa tangazo nzuri sana kwa Tanzania. Na ilionyesha Mama Samia kama president, kama mtu ambaye welcoming people, mtu yeah, kama mtu, sio president, ni mtu na ni muhimu sana, and I believe sasa inaenda juu utalii sasa, eh?
Yeah.
So naamini hata ile Royal Tour ilisaidia sana, ndio.
Ilisaidia. Okay. Ni sehemu gani ambayo wewe ilikuvutia sana katika tour yako?
Mimi okay, napenda Zanzibar kupumzika.
Lakini safari parks are beautiful, si ndio?
Yeah.
Lakini mji kwa mimi ni mji nzuri. Nahitaji watu kumove. So I like kila mji. I'm planning now to go to Mwanza, I didn't go, lakini I like Arusha, I like here. Hata Morogoro napenda sana, lakini I need life, life. Maisha nataka.
Expensive life.
No expensive, but maisha, maisha. Can go hata kijijini, lakini watu wakienda pale pale, napenda kuangalia sokoni. Soko ni burudani sana. Napenda kwenda sokoni hapa.
Sasa tulizungumza masuala ya tamaduni then tukafunga huo ukurasa, lakini nikawa nina maswali pia ya tamaduni.
Okay.
Chakula gani cha Kitanzania ambacho unakipenda?
Napenda kila chakula. Kweli kila chakula, kwa sababu Watanzania wanapenda kupika nyama kwa muda mrefu. So ni laini, napenda sana. So wali nyama, ndizi nyama, mtori, napenda mtori sana, mchicha, kisembe, kisamvu, it's difficult, but kisamvu napenda sana na of course kachumbari.
Kisamvu. Mlenda.
Napenda kachori.
Ugali.
Ugali nilianza sasa, lakini ilichukua muda kwa mimi kwenda, kwa sababu mimi napenda kula na kisu na fork, lakini kula na mkono kwa mimi ni okay, naweza, lakini mara nyingi na mkutano zaidi, so sitaki kuwa mchafu na mkono, so asema okay, nitakula baadaye, lakini jioni nasahau, naenda kwa chips au nini. Lakini chakula hapa Tanzania ni nzuri sana, na kila mtu ambaye anakuja kutoka Ulaya na tunaenda kwa chakula ya street food na wanapenda sana.
Okay, nataka umwambie mtu yote ambaye yuko bara la Ulaya kwa sasa, umkaribishe Tanzania, ni sehemu gani anatakiwa afikie?
Where would I invite people?
Yeah.
Dar es Salaam. Dar es Salaam kwanza, kwa sababu Dar es Salaam ni kuna kila kitu hapa.
Dar es Salaam.
Una kijiji, una mji, una nyumba kubwa, una Mafia, not Mafia, sorry, Bongoyo Island, Mafia wanapenda Mafia pia for diving.
Okay.
Lakini Bongoyo and Buja Islands, it's kama Zanzibar, si ndio? From here you can go directly to Stone Town, which is amazing history. Napenda sana na kutoka hapa Arusha.
Arusha, yeah.
Yes, that's my recommendation.
Okay, ina maana kwamba Tanzania hii upo kwa muda gani?
Mimi nakuja kwa miaka 14.
Muda ambao utakaa.
Utakaa. Sasa mimi ni resident kwa miaka 3.
Ah, miaka 3.
Yes, kama resident.
Okay, baada ya hapo utaongeza ama you go back to your motherland.
Nataka kuendelea. Nikipata biashara kufanya, nitaendelea. Na hata nikienda Ulaya, nitarudi kwa hakika.
Okay. Watu wengi wanakufananishaga na Bongo Zozo.
Mimi?
Yeah. Ni unafahamiana naye?
Ndio, na nilimwambia, nasema Bongo Zozo, unajua watu wengi wanani greet Bongo Zozo.
Bongo Zozo.
Alikasirika sana. Sema wewe ni bonge wanafikiria ni mimi. I said, yeah. Pole sana kaka, pole sana. Lakini napenda Bongo Zozo sana.
Yeah, Bongo Zozo ni moja kati ya mtu ambaye alishawahi kupewa ubalozi kabisa kuitangaza Tanzania. Vipi kwako ukipewa ubalozi wa kuitangaza Tanzania outside, upo tayari?
Ndio. Nafanya peke yangu. Nafanya interviews chini kwangu kuhusu Tanzania, kuhusu filamu, kuhusu kila kitu. I'm also known in my country. So naendelea na ninawakaribisha kwa safari kuja hapa, na watu wengi walikuja tayari, lakini kwa kutoka serikali I never got any offer like come with us, do videos, promote. Nafanya kazi na Bakita tu.
Okay.
Bakita wakifanya kitu wananipigia.
I mean, tasnia ya Tanzania, speaking about music, film and others, nchini kwako zimefika?
Yes. Bado, bado. Bado, bado. Kwa sababu filamu ina lazima kuwa kwa Kiingereza, baadaye wanaweza kutranslate.
Yeah. Yeah.
Tulifanya filamu nilileta Ulaya, na mimi nilifanya subtitles kwa lugha yangu, kwa Kicheki. Ni filamu moja tu.
Na muziki tena, muziki ni nzuri, lakini watu wanaimba kwa Kiswahili na watu hawajui ni kuhusu upendo, ni kuhusu nini. So wakati wanafanya muziki zaidi kwa Kiingereza, okay, baadaye watakuwa fahamu na baadaye wanaweza kuleta muziki wa Kiswahili, sio shida. Lakini ina lazima pressure and ina lazima communication tena.
Kwa ina maana Kiswahili kina namna kinakwamisha muziki wetu kutokufika zaidi.
I would like to bring Tanzanian music from here to Europe, even me.
Yeah.
Lakini wanasema wanaimba nini, wao ni nani? Na wasanii wengi hapa hawajui Kiingereza pia. Ni shida kubwa kwa sababu English ni number one kwa wasanii. Muziki, filamu, modeling ni muhimu.
Okay. Sasa mimi nataka tumalizie bango letu lile pale la Mama Hana Deni.
Ah, mama yetu, mama hana deni, tunajua, si ndio?
Yeah.
Na naamini kwamba mama ataendelea na tutaleta biashara kubwa sana hapa Tanzania. Naamini sana.
Okay.
Asante.
Kabla tujamalizia, ni jambo gani sasa ungependa kuwashauri wa Tanzania kupitia kampeni hii ya Mama Hana Deni?
First day she became president, we like foreigners, we were very happy.
Yeah.
So I like her job and I hope she will continue. Exactly.
Mama Hana Deni.
Mama hana deni.
Yeah. Yes, bana, tumefika tamati kabisa mwa kipindi chetu. Mimi naitwa Mikidadi, nilikuwa na Big Doctor. Ndio?
Big Dr. Victor.
Big Doctor Victor. Mimi naitwa Mikidadi. See you next time. Bye bye.
Bye bye.